كل ساعة دائم الأعوام في لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نبتت في قلبي منكم محبتي كما نبتت في راحتين الأصابع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Nasaidi mashekhe zetu mliokuwepo hapa, wazee wetu mzee Ismail na wanafunzi wote na wana wote. Kusema kweli, shughuli imejaa furaha na furaha hii ni ya Mtume. Lakini hapa ni kwamba kwa kuwa sisi ni wasimamizi wa shughuli hii chini ya mzee wetu mzee Ismail, kama vijana wake anatutuma kwa ajili ya kuisimamia hili jambo, tunasema tunazitoa shukrani zetu za dhati sana kwa wale wote ambao tuliojaliwa kuhudhuria katika hafla hii. Kuna ubeti umesema hapa, laqad naba, naam, naam, fi qalbi mahabba, mapenzi yameota katika mioyo, kama nabatat fi rahataini al-asabi', kama mnavyoona vidole vimeota katika viganja. Sheikh Omar kile nikimtazama na waliohusika katika jambo hili na sisi sote, mahaba imejaa katika mioyo yetu kuona umoja wa Kiislamu jinsi ambavyo kwamba ulivyoshirikiana. Haya ni mapenzi kwa ajili ya mtume wetu Muhammad na kwa ajili ya jambo la dini. Hapa kila mmoja angalipewa spika angesema, lakini hatuna nafasi hizo, bali tunasema tunawashukuru sana kwa kipande hiki tulichokitumia, na Mwenyezi Mungu atulipe sote inshallah, kwa kila aliyekuja hapa, kwa sababu hapa kilichofanyika ni kusoma Qur'ani, kusema maneno mazuri, kuweza kusikiliza mambo matukufu tukufu yaliyozungumzwa hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie atukubalie shughuli yetu. Jioni insha Allah taala, baada ya asr ni zafa, na tunatarajia ugeni tutakuwa nao hapo, shekhe wetu, kiongozi wetu Washadli Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Sheikh Hussein bin Sheikh Mahmud Al-Ghassani Ashadli Al-Yashuri atakuwepo hapa, tutaongozana naye katika safa, na baada yake usiku wake hadhara itaanza saa 3, kwa sababu wazee wetu kama tunavyoona hali zilivyo, waanze mapema ili wapate mapumziko baada yake. Kwa haya tunaweza tukasema kwamba ahsantum, turudi kuma katika mapumziko yetu baada ya kupata taarifa nzuri kutoka kwa vijana wetu watumishi wa shughuli hii, na inshallah alafu iendelee zoezi la viti kama ambavyo ilivyo kawaida. Lakini kusema kweli, furaha ni kubwa, na hasa Bwana Chende umetufurahisha sana, na wewe bado hatujakusikia wema mambo yako bado kwa vijana wako namna ambavyo ulivyotumiza kutusomea Qur'ani iliyo nzuri kwa makini. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Kuisikiliza Qur'ani, zamani ilikuwa watu wanafungua kwenye redio wanasema Kairo hii, sasa Kairo iko hapa hapa kwetu. Salamu alaikum wa rahmatullahi.